Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Haruna Hakizimana Niyonzima amepatwa na msiba hivi ataukosa mchezo dhidi ya timu ya Yanga hapo tarehe 29 mwezi wa 4 2018 katika uwanja mkubwa wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni baada ya kufiwa na dada yake huko Kigali, Rwanda, hivyo imemlazimu kusafiri na hivyo ataukosa mchezo huo ambayo inaitwa ni dabi ya Kariakoo. Bali na hiyo, tukimpa pole sana Haruna Hakizimana Niyonzima kupatwa na msiba huo mkubwa kabisa kwa kufiwa na dada yake wa damu. Kiungo wa klabu ya Simba Jonas Gerald Mkude ambaye huwa akikosekana katika klabu hiyo, timu hiyo huwa inayumba katika eneo la kiungo. Hata hivyo, unaweza kushuhudia katika mchezo wa Simba na Lipuli ambapo mchezaji huyo aliweza kukosekana, Simba ikionekana kupaya kabisa katika eneo lile la kati. Mkude anasema kuwa wanaendelea vyema na maandalizi dhidi ya mchezo utakaopigwa tarehe 29 2018 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba itakuwa mwenyeji katika mpambano huo ulio na shauku kubwa kutoka kwa mashabiki mbalimbali na wadau wa soka hapa Tanzania. Mkude ameeleza kuwa Simba inahitaji kupambana ili kupata alama tatu muhimu zitakazowafanya wazidi kutengeneza mazingira ya kutoa ubingwa ambao wameukosa kwa muda mrefu takriban miaka 5. Mkude amekadiria akisema kuwa mechi yetu na Yanga ni ngumu kwa sababu kila mmoja anajua ukubwa wa mchezo wenyewe ambao mara nyingi huwa na ushindani. Kikubwa tunachotakiwa kukifanya ni kupata sapoti na ushirikiano baina ya wachezaji katika mchezo huu ambapo uwezo wa timu kwa ujumla ndio utakaoamua ushindi, alisema Jonas Gerald Mkude kutoka katika kambi ya Morogoro ambako Simba wamejichimbia na Yanga vile vile wamejichimbia katika mkoa huo wa Morogoro wakijiunga na mchezo huo wa Jumapili wa tarehe 29 mwezi wa 4 2018. Basi kuendelea kupata habari nyingine za michezo na updates mbalimbali za michezo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.